Haimaanishi kwamba ukipata virusi vya ukimwi ndio kwamba unakufa. Ukizingatia dawa,
Dokta, unanifariji tu, unanifariji.
mazoezi. Sawa, lakini Abdul, relax. Wewe ni mtoto wa kiume, nimerudia tena kusema Abdul. Wewe ni mtoto wa kiume. Wewe ni mtoto wa kiume, relax. Abdul, relax. Relax. Relax Abdul.
Dokta, ina maana nimeathirika kweli?
Ndio vipimo vimekuja. Abdul. Sasa nitashindwa kukupa maelekezo mengine kwa sababu inabidi nikupe maelekezo ili tuishi kwa amani na matumaini.
Okay, sawa. Sawa, sawa. Sawa.
Unapokuwa umechanganyikiwa, umeruka kama hivyo, nitashindwa kumalizia ninachotakiwa kukuambia.
Sawa dokta, nakusikiliza.
Tafadhali relax.
Sawa, nakusikiliza.
Relax. Abduli, kama nilivyokuambia, kuna watu kwenye mitihani huwa wanafaulu na wengine wanafeli.
Ni sahihi.
Lakini wote wanaendelea kufeli na au kufaulu au kufeli. Tusongelee hapa kubali ya kufeli. Kufeli haimaanishi kama umefeli maisha.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Sawa? Na wewe kupata virusi vya ukimwi haimaanishi kwamba leo leo unakufa au siku gani unakufa, no. Ndio maana kuna hospitali, kuna dawa, kuna kuzingatia mazoezi, chakula, eh? Utaishi vizuri kwa matumaini. Wana wako wengi tu ambao wana virusi vya ukimwi na wanaishi safi, wana watoto, wengine wanazaa watoto wachanga na vitu kama hivyo, na watoto wao wanakuwa vizuri kabisa katika afya. Sasa unapokuwa una shauti, unalalamika, unakuwa unakosea. Hata Mungu mwenyewe anaelewa
Dokta, samahani, lakini ina maana nikizingatia maelekezo unaonipatia na nikatumia dawa vizuri, nitaendelea kuishi kwa muda mrefu.
vizuri kabisa, na hata mwenzako mnaweza mkapata mtoto mwingine bila shida.
Sawa, sawa.
Relax Abdul, relax.
Usijali, utapona sawa. Ngoja niongee na dokta mara moja.
Kuna ingia.
Sawa dokta, kuna mgonjwa yupo hapo nje anaonekana yuko serious zaidi.
Ah, okay. Sawa. Sasa utamchukua Bwana Abduli, utaondoka na dokta hapa, atakupeleka hapo. Muandikishe kwenye ile faili. Faili yake hapa ninalo ile, nimeshatoa copy, utapeleka kwenye ile zile zingine utamwandikisha, sawa?
Haina shida.
Ngoja nimwandikie hapa. Hii utampatia dokta hapo, sawa? Sini Abduli. Sawa. Karibuni. Unaishi wapi?
Sehemu
Mgonjwa anaitwa nani?
Anaitwa Malo Vincent.
Ana umri gani?
Ana miaka 17.
Miaka 17. Ana shida gani?
Ghafla tu nimekuta anaumwa, yani anagaragara. Sijui shida ni nini.
Anagaragara kiaje yani?
Yaani anadai anaumwa tumbo.
Okay. Shida ilianza muda gani au lini?
imemwanza leo hii.
Shida imeanza leo hii. Anatapika? Anaharisha?
Anaharisha?
Hapana dokta.
Alikula chakula gani?
Alikula kiporo cha ugali cha juzi.
Si ulimpa na yale maharage ya juzi?
Ndiyo.
Kiporo cha ugali cha juzi. Kwa nini mnampa mtoto vyakula vya vilivyolala? Kiporo cha ugali cha juzi na maharage. Kwa nini?
Alikuwa anasikia njaa dokta.
Anasikia njaa ndio umpe kiporo cha juzi? Wewe mzee unafanya kazi gani?
Mimi mke wangu ndo anajishughulisha na nayo mambo ya kumshughulikia mtoto. Mimi naendaga nani?
Sawa. Sasa nikwambieni kwa haraka haraka hapa. Kwa maelezo hayo inaonekana huyu mtoto anakula vyakula vya baridi visivyochemshwa. Sawa. Vyakula ambavyo havijachemshwa vinapelekea madonda ya tumbo, kuhara, kuharisha, kutapika, kuugua minyoo na kudhoofisha mwili. Sasa wewe mtoto unampa kiporo cha juzi. Nyinyi ina maana nyinyi mnakulaga viporo?
Mimi siku moja moja wakati tunakula vya moto.
Mtamsababishia mtoto matatizo yaliyo makubwa zaidi. Kwa maelezo tu haya na haya maumivu unayoyaona hapa haraka haraka ni vidonda vya tumbo. Nafikiri labda hujaelewa vizuri. Namaanisha hivi. Ili anapokuwa na matamanio ya chakula, sawa? Ndani ya mwili wake inakuja automatic acidic, sawa, kwa ambayo kazi yake ni kuvunja vunja kile chakula na kuwa rojorojo kuingia kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, kwa ingia kwenye mfumo, yani kufyonzwa kuingia kwenye system ya damu. Sawa? Sasa anapotamani kile kitu, afu acidity imeshajitengeneza na inashuka kuja kwenye mfuko wa chakula na kukuta chakula hamna katika utumbo. Sawa, katika tumbo wa mfuko ule wa chakula inakwenda kuunguza mfuko wa chakula na kutengeneza vidonda vidogo vidogo na kumpelekea maumivu makali ya tumbo. Sijui umenifahamu mzee wangu.
Ndio.
Sasa hapa mnaweza mkachukua hili tatizo ni dogo dogo tu, lakini hili tatizo linaweza likawa kubwa, likawa kubwa kubwa na zaidi, kwa sababu ya kutokuzingatia masuala ya chakula. Chakula ni muhimu, mazoezi ni muhimu. Kwa hiyo mimi naenda kuwashughulikia hapa, lakini vitu kama hivyo mvizingatie kwa watoto. Mtoto si mwanafunzi huyo.
Ndio dokta.
Leo hii yuko hospitali na badala ya kwenda kwa ajili ya masomo kwa sababu ya uzembe wenu kumpa viporo. Mwache. Hapa nawaandikia dawa muende masijala. Sawa? Kazichukue hizo dawa. Mtoto bwana anatakiwa hale. Sawa? Mtoto anatakiwa hale mara kwa mara. Muda unapofika wa chakula anakula. Kama ni mwanafunzi hata akili inakuja. Sijui ushanifahamu kwa sababu ya msosi. Umeelewa? Mtoto anachangamka, hata ule uwezo wa kuamua jambo anakuwa nao ni wa haraka, lakini anapokosa chakula kwa wakati, udhaifu wa mwili anaupata, hata kufikiri inakuwa ni kinyume kile ambacho nimeweza kueleza. Sio ushanifahamu? Kwa hiyo zingatia swala la chakula. Mtoto anatakiwa apate chakula. Sijui umeshanifahamu? Kwa sababu akikosa hilo tatizo unaweza mkaliona dogo dogo, inaweza likawa kubwa zaidi na kupelekea ugonjwa mmoja hatari sana unaoitwa pneumono ultramicroscopic silicovolongoniosis. Huu ni zaidi ya HIV. Changamka sana. Sasa chukua hii karatasi ya dawa, mtapita hapo, mtamkuta dokta, atawapa maelekezo hizo hapo dawa. Ndio mtakapokuwa nyumbani mtakuwa mnampatia. Ila mwambieni awape nesi kwa ajili uje amchukue amweke udini kwa ajili ya drip ili aweze kupunguza maumivu anayopata. Sawa?
Mke wangu. Lakini hayo yote umesababisha ni wewe.
Sasa mume wangu, nimesababisha mimi au wewe? Wewe si ndio ukiamka asubuhi unaenda kwenye pombe? Iwaje unakuja kuniambia mimi?
Lakini mke wangu, ungekuwa unampa mtoto chakula kwa wakati.
Tampa chakula gani kwa wakati? Wakati wewe ukiamka asubuhi unaondoka uache hela ya matumizi. Tampa chakula gani kwa wakati sasa?
Mke wangu, basi yaishe. Mimi kuanzia leo nitakuwa baba bora.
Kweli mume wangu.
Kweli mke wangu.
Kweli mume wangu. Natakiwa tumlee. Mtoto mwenyewe najua ndo kama hivyo ni mmoja tu huyo huyo. Tumlee aje kutusaidia hata baadaye.
Usijali mke wangu. Mimi kuanzia leo nitapambana, nitakuwa baba bora.
Nitamlipia mtoto ada, nitamfanyia vitu vyote vya shuleni ili mtoto aje kuwa hata mwanajeshi. Au unasemaje mke wangu?
Kweli mume wangu.
Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.